Kamera babu, mimi nimelala saa hizi usiku.
Sasa
Si tushamaliza uwanjani?
Oya, oya, oya.
Godi toka lini ukalala mapema?
Si tumeshamalizana uwanjani?
Sawa,
Ah, hasa
Oya,
nimekuja hapa nimekuulizia Godi.
mambo gani?
Eh?
Sadede.
Tayari kama tumezoeana sio kama hivyo.
Sadede.
Ah, sio kuzoeana hivi.
Nani kakufungulia mlango kwanza?
Sadede.
Ah, nisikilize. Mimi nimekuja bwana na taarifa.
Ah. Wewe mzima kwanza kamera.
Oya Isaya.
Ngoja, nimekuja.
Wewe zimeni kamera zenu basi.
Eh?
Isaya, Isaya, sikiza mwanangu, ujue tunaheshimiana mwanangu.
Kweli mimi nimekuja
Sasa mambo gani?
Sasa wewe unakujaje hivyo kama mwanangu?
Kule uwanjani tushaongea bado mnakuja kutufuata huku, mambo gani wanangu hayo?
ah, kweli tumeongea. Sasa hapa mimi nimekosea nini Baraka?
Asa ungelikuta mimi nimelala shemeji yako.
Mpaka kufuatana chumbani mwanangu, ma interview ya chumbani babu tunavunjana heshima tu.
Eh?
Wewe ungelikuta nimelala shemeji yako ingekuwa. Sasa unaingia ndani, unashindwa hata kupiga simu, umeshindwa kunipiga mimi simu.
Ah, sasa shemeji si Ah, hujapokea, angalia miss call.
Oya, oya.
Lakini mimi nimekupa taarifa kwa sababu sasa hivi kuna taarifa kwa umma. Yanga Afrika.
Taarifa kwa mama.
Taarifa gani babu?
Romain Folz mmemnyoa.
Oya, shaanza maunafiki
Chanza mambo yako.
Eh?
yao sasa.
Chanza una.
Shaanza maunafiki yao, shaanza maunafiki yao.
Tumeanza?
Yaani mimi nilijua tu.
Angalia hapo, soma, ingia Yanga Afrika.
Yaani ukishamuona Isa Dede, shajua.
Ingia hapo, tumbukia.
Baba, kweli.
Alikamua post.
Kweli. Kweli baba.
Ehe, ngoja hiyo hapo inasemaje bwana hiyo niirudie.
Ngoja nisome vizuri. Maana wewe unataka umeona taarifa zingine tofauti hapo.
Ah, soma mwenyewe.
Good. Serious.
Uongozi wa Yanga unapenda kustawi
Bwana kaa hapo Baraka, labda
Hebu ngoja ujue vitu vingine, hebu ngoja tusome yote.
kwa umma kuwa umevunja kataba
Ya mambo ujue si.
ngoja.
mkataba sio.
Ah.
Wamesemaje hapo Baraka? Manake labda mimi nilikuwa sijui.
Bwana, uongozi wa Yanga Africa Sports Club unapenda kuta, yani kwa ufupi Romain Folz katolewa manyoya.
No, hapo hamna shida fresh. Ah, hiyo safi kwa sababu gani hizi za sisi tumetoka zetu huko mbali. Tumekuja kuangalia mechi hapa afu tunafika hapa tunafungwa hapa. Sasa unafikiri kesho kurudi?
Afu mwanangu kumbali kinoma mboli.
Sasa si football mlisema.
Ah.
Mwanzo uwanjani ulileta mpira.
Isa, hakuna mtu alikuwa anamtetea Romain Folz kama mimi. Mpaka watu wananiita mnafiki.
Ndio.
Lakini hii mimi yani hii imeniuma. Kutoka zetu wapi? Tanzania kule wapi? Dar es Salaam. Tukaitafuta Morogoro, Morogoro Iringa, Iringa Mbeya, Mbeya Chunya, Chunya sijui Kibololo sijui wapi. Tukaja wapi? Boda pale. Boda tumekali siku nzima, tukapandisha mlima sije kupandisha duniani.
Kwenye kilima chako kile.
Tunakuja huku. Hii mwanangu tunakuja kufungwa na watoto Silver Fox. Kocha hamna kitu babu. Oya mimi na mimi oya Romain Folz bora umefukuzwa toka tena Mr.
Kwa bwana mbona?
Katika historia yangu ya makocha walikuwepo Yanga yani hata sikuweki, sikujui. Mimi umenikera kinoma.
Mara hii tena.
Nakwambia mimi nimemtetea sana lakini alichotufanyia leo.
Bwana
Wewe kumweka Max Nzengeli fullback. Ah.
Godi, ulikuwa unasema bwana kocha yupo. Tukwambia bwana Godi, Yanga haichezi mpira wake, mpira haupiti kwenye njia zake.
Ah, sasa sikufungwa.
Vipi unasemaje?
Wewe nikwambie kitu kimoja uso bwana. Wewe hapo umenikuta kwanza kwenye usingizi au sio? Na mimi kanilaza mapema kwanza, picha ananifikirisha kwa ulibongo.
Akakulaza mapema.
Yaani bado ananifikirisha na udije na basi. Au sio bwana?
Mungu, hakuna kitu kizito kama hiki sasa hivi. Kitu kizito.
Hasa kama wamemtimua unajua uongozi au kurupuki. Afu asubuhi tu rais katoka kusema akifanya maamuzi lazima afanye maamuzi sahihi. Wewe unaona kaonewa? Wewe unavyoona kaonewa?
Ah, mimi naona kacheleweshwa.
Kama kuna kocha kapewa nafasi na utetezi, wewe mwenyewe unaona kachelewesha.
Mimi ninachoamini kacheleweshwa, alitakiwa asifike Malawi.
Lakini sisi wenyewe waandamizi tumeona bwana kocha tuwe naye, tuwe naye. Lakini mwisho wa siku mwenyewe anatuzalilisha.
Usipepese maneno bwana, akazingua kweli na anaki ya kufukuzwa bwana, akazalisha sana bwana, akatuzalisha bwana.
Kashatuzalilisha, kashatuzalilisha. Yaani sisi sasa hivi katuvua nguo.
Sisi tunafikiria tupite Mbeya mchana au usiku, tunafikiria sasa
Yanga yenye AI.
Timu ile pale mbona timu bonge la timu, timu ya kucheza tena Barcelona mwenyewe akafa vizuri tu.
hizi.
Timu ile pale anacheza na Madrid, Madrid ya Toboi.
Wewe una wachezaji wa maana, Pacome, Doumbia, Boeli, huwezi kuwatumia. We unamshika Shabalala anamweka benchi kila siku mwanangu, Shabalala kila siku anamweka benchi.
Wewe Boeli wewe.
Kocha
Sasa ndio mpango wa
Wewe
gani huyo?
mwalimu.
sikiliza. Kwa sababu si taarifa kwa umma ishatoka.
Hamna mpango wa mwalimu bwana.
Au sio bwana? Si kwa sababu sisi wenyewe timu yetu hatupendi huzuni. Kama kaondoka poa, fresh.
Fresh tu. Yaani sisi mimi binafsi nasemaje?
Aende. Hapo engineer afanye jambo, alete mali, mali ifanye kazi.
Kwa kocha msaidizi Malawi yule ndo atashika
Ngoja nikwambie mimi nasemaje? Umesikia?
Si ndio ameandika hivyo?
chama.
Si ndio ameandika hivyo?
Isaya, sikiliza nikwambie.
Kwa maana huyu kocha inaonekana aliletwa kimkakati huyu.
Basi fresh. Ah, hiyo sasa
Huyu msaidizi.
Shaanza mambo yao, shaanza vitu vyao hivyo, vitu vyao.
hiyo wakuwa kaya. Labda hiyo wakuwa kaya ndo anajua. Kwa sisi waandamizi, yani mimi mwenyewe nimelala mapema, wamenikata moto. Babu huku mbali, homeboy, si unajua? Sisi tunakuja kwa sababu timu tunaipenda, afu tunatafuta pointi tatu turudi nyumbani tunatamba. Sasa homeboy unafungua Malawi kwanza ukatize mto sijui ziwa nini sijui Nyasa, Wanyasa wanakuona. Sijui ukatize sijui mambo gani.
Mpakani wanakuona.
Unachekwa mpaka na Wanyasa. Sasa huko mimi napitaje hapo Nyasa? Wanyasa wananicheka. Yaani mtu ametoka Dar anachekwa na sisi tuwachekewa, yaani waje Dar tuwachekewa Nyasa.
Unapigwa na vumbi.
Wanyasa nao wanatucheka sisi watu wa Yanga. Zarau.
Ngoja nikwambie kitu
Aende.
Eh?
mwanangu. Ngoja nikwambie kitu, nisikilize.
Acha mimi nilale. Kwanza hiyo hapo taarifa kwa umma aloandika.
Godi. Godi, Godi.
Mwandiko wa nani?
Huyo mimi na hela yake.
Mwandiko wa nani?
Naomba nione huo mwandiko. Mimi na hela yake kwa sababu hiyo taarifa nikaiandika vizuri kweli.
Wile.
Shemoka.
Wile Shomoke.
Wile ndo katoa taarifa kwa huo.
Wile. Wile Shomoke.
Mwisho kamaliziaje ndio imekukosha.
Mimi siwezi kuchekwa na Wanyasa.
Hatumtaki.
Yaani hilo swali kwa linanifikirisha Bontown, yani kama engineer kazaliwa Kinondoni nini, mtoto wa mjini. Wanyasa wanatucheka huko inakuwaje? Acha kocha aende.
Hivi sasa unajua sasa hivi tuko wapi?
Yote vizuri.
Tuko Malawi.
Wenzetu wengine wameondoka usiku kwa usiku.
Hapa tunaanza kulitafuta boda ya Malawi na wapi na Tanzania. Kuitafuta peke yake masaa 46. Au kwenda kufika Mbeya wapi Dar es Salaam. Yaani wanangu tunasafiri wiki mbili.
Kwanza hapa sasa hivi naweza nikaenda disco.
Roman Falls unakuja kutuzalilisha.
Kwa sababu gani? Huo usingizi ulikuwa hauji. Sasa nikienda kule na wajibu watu nini?
Sema vipi bora?
Kwa sasa hivi zinabadilika energy, unaruka, yani una furaha kidogo.
Babu yani hapa sasa hivi
Sema kweli ujue. Ujue kweli.
tutoke bwana.
Kibunda sizipo, faranga sizipo.
Tukifika kule sisi tunawaambia tu wanetu bwana, yule mtu alikuwa atukwamisha sikashaondoka.
Hizi hazitutoshi hizi mwanangu.
Tunakesha kabisa, tunatoboa.
Ah, twenzetu mwanangu.
Tunatoboa.
Twenzetu.
Inauma.
Afadhali.
Taarifa kwa umma inauma au haiumi?
Afadhali ya Mungu, watu wa Tanzania kibao. Malawi wamejazana wanatutia aibu.
Wewe yule Uchizivunga umemuona? Nilikuwa nakwambia Uchizivunga siku ile ukaniambia kweli mdogo wangu mpira hujui.
Mtoto anajua boli.
Kiungo umemuona?
Afu Roman Falls wameikoza.
Eh?
Hawajaiandika kama maandishi mengine.
Yaani wameiwekea kwamba huyo ndo mlengwa.
Hii tujue ndio huyu mlengwa. Sahi.
Au feki?
Sahi. Yanga Afrika hii.
Eh?
Sahi.